Kifika waambie kama mimi nimetoka, sababu hapa hawawezi wakaendelea kufanya bila tatizo la hao hawawezi kukubali mpaka mimi niwepo. Ewe fanya nao, mimi nikija tutaendelea.
Karibu.
Haya sawa. Asante. Dada leo tena mbona umejipunja?
Hamna bwana.
Pilipili iko wapi?
Anko. Anko. Chakula tayari.
Unasema?
Chakula tayari.
Ah, kumbe tayari. Mimi napendaga hapo huko shapu. Hatari sana. Oe, matembele umeweka ndimu?
Nimeweka kila kitu.
Sawa sawa. Wewe upiga nazi? Tamu? Umepita leo. Hiyo sasa nyama.
Hamna, mbona nimekuwekea mbili?
Umeweka moja bwana, hii ingine si fupa hili. Mtu nataka nyama, mwekee nyama. Fupa weka kabisa, inaonekana fupa.
Halo.
Tena bila kukubali.
Haya sawa kaka.
Kama mtoto wa Tanga.
Nipo nakula hapa kuna
Wali nazi, maharage nazi,
Haya.
matembele nazi, ndimu.
Dada. Una juisi ya machungwa?
Hapana, kuna soda tu, hamna juisi ya matunda.
Juisi ya pilipili una?
Hauna.
Una eh? Pilipili iko wapi sasa hapo? Sijaona hapo pilipili.
Pilipili hapo.
Ah. Hii pilipili unaruhusu naondoka nayo nyumbani? Ah. Na wateja wengine?
Haya bwana. Dada, humu kwenye jagi ndo kuna maji ya kunywa?
Eh.
Ah. Oe sister.
Abe.
Njoo hapa. Uuze hapa.
Nini tena kakaangu?
Nini? Nini kitu gani?
Jamani.
Unalishaje mimi chakula na wadudu na wewe?
Hamna kaka, nisamehe.
Si?
Samahani kakaangu.
Nakusamehe kitu. Yaani umelisha mimi chakula kina wadudu, alafu eti kakangu unisamehe.
Nisamehe kakaangu basi. Hapana kakaangu, itakuwa imejitokea tu bahati mbaya, ameanguka wadudu.
Bahati mbaya wapi bwana, kawaida yako mimi siwezi kulipa mtu chakula.
Hamna.
Upuuzi huu, upuuzi kabisa huu.
Wewe brother.
Nisamehe kaka, hamna kitu.
Yaani mimi naona nakula chakula
Wewe brother. Brother.
Samahani.
na umeona mdudu.
Mlipe dada watu hela yake hata janja janja bwana.
Yaani kitu gani?
Wewe muonee huruma mtoto wa kike sasa hivi anahangaika jua lote na aka wanataka kumdhulumu.
Hamna kaka, muache sasa. Mimi singekuwa sijaona kama ameingia wadudu.
Dada nimemrekodi, katoa nzi mfukoni kaeka kwenye chakula chake, nimemrekodi, angalia. Acha janja janja, angalia.
Ha?
Ndo nini sasa?
Kitu gani? Wadudu?
Kibox cha kibiliti ameweka wadudu, ametoa mdudu mmoja ameweka kwenye chakula.
Acha unafiki.
Video si hapa dada, huyu nani?
Acha unafiki wewe.
Janja janja gani hizo unamfanyia mtoto?
Jamani.
Huyu nani? Huyu nani?
Kaka samahani, mimi ninachokiomba tu hela yangu.
Huyu nani?
Mimi kaka hapa nataka hela yangu.
Usiniangalie.
Yaani sina, yaani unataka uniharibie biashara yangu.
Lipa hela ya watu.
Nimeshafanya hii biashara na zaidi ya miaka 5.
Tulia basi.
Leo hii naomba utanipa hela yangu. Ninachohitaji mimi ni hela yangu tu kakaangu.
Afu kama una si unamwambia tu dada, mimi sina hela nitakuletea.
Wewe nini sasa?
Hizo janja janja gani?
Hawa wateja wengine wametumwa eh.
Yaani mwanaume mwanamke.
Na kibiriti chake hiki hapa mfukoni.
Ya nini wewe?
Mambo gani sasa?
Wewe kina kuhusu nini?
Hawa wateja wengine wachawi ni hao wametumwa.
Acha mambo yako bwana.
Kibilisi navutia fegi, wewe kina kuhusu nini?
Wewe tangu lini ukavuta sigara?
Kwani kila saa nivute wewe?
Hicho chakula naomba ukimaliza na hela yangu naomba unilipe.
Sikiliza brother. Brother sikiliza.
Hey!
Ninachokitaka mimi ni hela yangu.
Nimalize chakula na wadudu.
Ulivyoweka utegemea nini?
Ale nanzi wa kula nanzi wako.
Nimeweka mimi. Ah, cha unafiki mwanaume kwa kama mwanamke bwana.
Sio mnafiki.
Sio mwanamke, hizo janja janja za kitoto brother.
Tulia basi kama ni shida kwangu. Umesikia dada?
Huyu kaka vipi?
Ah ah, taratibu. Dada, huyu ndio mnafiki.
Sio mnafiki.
Sio mnafiki. Wewe ni mbaya. Huwezi kuja kwenye biashara za watu ukafanya ujinga kama huu. Uone unaniharibia biashara yangu.
Wewe ungekuwa una hela, hata mimi ungeniambia bwana, ndugu yangu, siko vizuri, nunulia hata chakula. Mimi si ningekununulia. Sasa mambo gani haya? Kwanza kama hivi unamharibia dada yatu biashara yake.
Wewe kwani ukitulia kinakuwasha nini?
Nashangaa huyu mteja vipi huyu?
Wewe unadhani mtu mwingine hapa dada akija akisikia chakula chako kinani?
Wewe ukitulia kinakuwasha nini?
Kaka, mimi ninachotaka nipe hela yangu ndio nimpe simu yake.
Acha mambo yako.
Ah, sasa unasikia? Ona. Sasa tuzungumze.
Nini?
Dada, akulipe hela yako huyu.
Tuzungumze nini?
Asilete janja janja. Akulipe hela yako.
Sawa, namlipa.
Lipa hela ya watu.
Sawa, shida iko wapi? Wewe njoo tusonge kidogo.
Shida ni hela yangu.
Dada, hakuna undugu kwenye biashara. Hakuna undugu kwenye biashara, akupe hela yako.
Wala urafiki hakuna.
Akupe hela yako, usitoe simu mpaka akupe hela yako. Tabia gani hizo za kitoto?
Tulia bwana mpaka kikopo. Ona tumalize dada, unasikia sasa? Haya mambo ni ya kuelewa. Umeona? Yule achana naye mnafiki.
Mimi unishachanganya kile ninachotaka mimi ni hela yangu.
Haya.
Yaani hakuna maongezi ya hela yangu.
Sawa, leta simu kupe.
Nipe hela yangu nikupe simu.
Dada, usimpe simu mpaka akupe hela yako. Usimpe simu mpaka akupe hela. Toa hela ya watu. Wewe jua kali lote ili umuonee huruma mtoto wa kike rafiki yangu.
Anakera huyu.
Utoto unaupata wapi?
Wewe kwani unataka nini?
Lipa hela ya watu.
Nalipa wewe tatizo lako nini?
Ah, mlipe sasa hela.
Si utulie ule chakula chako.
Mlipe sasa hela yako.
Wewe njoo kama unataka njoo tuzingwane.
Kaka samahani.
Dada, nitakutia makofi sasa hivi.
Biashara yangu kaka samahani
Makofi
Ah, nitakutia
kaka.
taratibu.
sasa hivi.
Taratibu.
Usilete masiara.
Jamani kaka samahani, biashara yangu hiyo ni biashara yangu hiyo kaka samahani.
Taratibu.
Mmesikia?
Jua linawaka tusipandishane mashetani.
Pole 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 pole. Hapa mimi
Wewe vipi bwana?
Hii ni biashara, sehemu ya biashara hii.
Mlipe dada watu hela. Dada, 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 usilete huruma kwenye biashara yako.
Ugomvi upo?
Mwambie akulipe hela yako, umpe simu yake.
Na siwezi kutoa simu bila kupata hela yangu.
Umesikia? Sawa. Hapa kwenye biashara hakuna huruma. Wewe lipa hela watu.
Nilipe hela yako.
Unahitaji wadudu kwenye chakula cha watu?
Huu vipi dada uko sawa?
Anaweka yeye au umeweka wewe?
Ah.
Wewe mmoja kuweka wadudu kwenye chakula cha watu.
Bwana, usilete masiara tutazinguana unajua kobelo.